Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwiwa amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na mwanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na mwanae. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Roho Mtakatifu, karibu useme na watoto wako. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Mtu anisaidie kusema amen. Hebu sema roho ya madeni. Kuna mtu anaongea kipagani, natamani useme ukiwa unamaanisha. Hebu sema roho ya madeni haitaambatana na mimi kwa jina la Yesu. Sema tena, roho ya madeni haitaambatana na familia yangu katika jina la Yesu. Rudia mara ya tatu, roho ya madeni ninaikataa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Alafu mpigie Yesu makofi yenye afya. Haleluya. Kama viko vifungo ambavyo unahitaji Mungu akusaidie, ni kukusaidia kuepuka roho ya madeni. Madeni ni roho. Madeni sio kitu bora mradi. Nimeona watu wengi sana wakiwanyoshea vidole watu kwa sababu anadaiwa hapa, anadaiwa hapa, anadaiwa pale, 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 pale na pale. Na watu wanyoshea vidole wanasema hana akili vizuri, kwa nini ana madeni all over? Madeni ni roho wanangu, na roho ya madeni ikikaa juu yako umekwisha. Watu wamejiua kwa ajili ya madeni. Watu wameachika kwenye ndoa kwa ajili ya madeni. Watu wamekimbia makanisa. Watu wamekimbia ofisi kwa ajili ya madeni. Ni roho moja mbaya na ni roho ya kimaskini. Bwana Yesu asifiwe. Now, kwa sababu madeni ni roho, hautadili nayo kwa vidonge. Hautakunywa vidonge ili hiyo roho ya madeni iondoke juu yako. No, kwa sababu madeni ni roho, tutadili nayo kwenye ulimwengu wa roho ili asiambatane na maisha yako, kwa sababu mpango wa Mungu juu ya maisha yako sio wewe ukope. Mpango wa Mungu ni wewe ukopeshe. Walio tayari kuhama kutoka kukopa kwenda kukopesha, kama wako hapo wamshangilie Jehova, waseme tuko tayari kwa jina la Yesu. Haleluya. Madeni. Nimewahi kupita wakati fulani kwenye madeni kama sio mawili matatu hivi ya wana tu washikaji mtaani. Ukiwa unadaiwa na mtu hui na raha. By the time umeona simu yake, unaanza kufuta vyote ulivyokuwa unawaza huo muda, unamtafakari anayekupigia. Nipokee nisipokee? Nikipokea nimwambie nini? Unapanga vina, unapanga vina, unapanga vinafutika, panga vinafutika, panga vinafutika, mpaka simu inakatika. Na inakatika simu ya mtu anayekudai, inaita simu ya mtu mwingine anakupa dili. Yaani kuna mtu amekupigia ili akupe dili. Na kwa sababu kuna simu ya mdeni imeita na umeilia bati, inapoita simu nyingine unajua amenibadilishia namba, kwa hiyo sipokei. Unapishana na muujiza. Nini? Kisa madeni. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye ibada hii Mungu ameweka message hii ndani yangu nikwambie Ya kwamba roho ya madeni kwenye maisha yako unaweza kuishinda ukiamua, na usipoamua kazi kwako. Nao nataka nizungumzie kwa watu wa aina mbili. Unapozungumza kwenye eneo hili, natamani mnielewe sana ya kwamba wako watu nazungumza nao kwenye ibada hii na wengine wananifuata live. Hadi ninavyozungumza hivi hudaiwi na mtu. Huna deni, ama na mtu anakudai. Na unaweza ukasema, Pastor, hii message ya leo sio yangu, maana mimi sidaiwi na mtu. Lakini kwa taarifa yako, tunapoenda kudili na roho ya madeni, haijalishi kuna mtu anakudai au hakudai, kwa sababu hii roho inaweza imvamie mtu anytime. Aliye na madeni leo hakuzaliwa nayo, yaliwahi kufumukia sehemu yakashikilia maisha yake. Ni vizuri kuomba kabla hujaingia majaribuni. Mtu aseme amen. Roho ya madeni. Huna mtu anakudai hata mmoja. Unapiga hesabu nao hamna mtu anadai, so na hii message mimi nawezaje kuifuata? Mimi nawezaje kuisikiliza? Kama huna deni leo, we ni mdaiwa mtarajiwa. Yaani ni mdaiwa mtarajiwa. So ni vizuri madeni yanavyokunyemelea yakute ndani yako, tayari una ulinzi wa kutosha juu ya hiyo roho isikuvamie. Ni mimi kama mchungaji, nje ya kuwa mchungaji, mimi pia ni mfanyabiashara. Na ziko kauli nyingi sana zinazozungumzwa ya kwamba hakuna mfanyabiashara yoyote tajiri unayemjua ulimwenguni ambaye hajawahi kukopa. Na mimi wala sipingani na hayo maneno. Haleluya. Wala sipingani na hayo maneno. Ni kweli matajiri wengi wakubwa wamekopa. Ndio maana unaona mabosi, na ukishakuwa tajiri mkubwa unakuwa na machawa wengi wamekuzunguka. Wengi wanapenda hizo level. Lakini machawa wa hawa mabosi ni vile bosi hawezi kushare show anayoipitia kutoka kwenye madeni aliyokopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unayenisikiliza hapa kwenye ibada ya leo au unaniangalia live, kama haudaiwi, huna deni, ni vizuri ubaki hivyo ulivyo. Jipambaniage tu na hali iliyoko mbele yako ya kuitoboa na kuifanikisha. Hii kitu inaitwa madeni, unaweza ukatiwa moyo. Mimi nimekutana na marafiki wengi. Wengine walikuja wakaniambia, Masanja, unajua we unalima. Nikasema yes, mimi nalima. Sasa nikwambie, kwa mfano ukichukua mkopo, yaani by the time anaanza kusema hivi, hata kama nilikuwa naangalia hivi, najaribu kurudisha jicho juu kwamba anakoelekea ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kujifunza somo hili na liliwahi kunisaidia kiasi ambacho natamani ni kushauri ushauri ambao sio wa kibiblia, na kushauri tu kama mchungaji wako, kama rafiki yako, ya kwamba kama haujawahi kukopa na maisha yako yanaendelea, unajimudu kwenye tukazi unachofanya, pambana kwanza na hiyo hali mpaka uwe una uhakika na tukio la mkopo unalotaka kulifanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko yako wazi kwa habari hiyo. Nataka uangalie tu mstari mmoja, Mithali ya 22 na ule mstari wa 7. Kitabu cha Mithali sura ya 22 na ule mstari wa 7. Haleluya. Na mtumishi wa Mungu anatuwekea pale. Very good. Angalia hayo maandiko. Biblia inasema hivi: tajiri, hebu sema tajiri. Tajiri humtawala tajiri, si ndio? Sio tajiri humtawala tajiri. Okay, good. Now, tajiri humtawala maskini, naye akopae ni bosi wake akopeshaye, si ndio? Sio bosi wake? Oh, okay, good. Now, naye akopae ni mnani? Hayo ni maandiko, sio story ya Masanja. Na Masanja anaweza kukushauri hivi, lakini maandiko pia yanakuwekea wazi kwamba unapenda kukopa, hakuna shida, lakini unapoenda kukopa elewa hivi kwamba tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Kwa nini? Kwa sababu ukienda kukopa sehemu, hakuna mkopo ambao hauna masharti. Ndiyo maana unapita barabarani unasikia bango anasema tunakopesha mkopo wenye masharti. Unaona pale kana kanafuu, ako kanafuu, ako kaneno nafuu, ndio kana show amazing. Haleluya. Wako watu kwenye ibada ya leo Wengine wanaifuata ibada live. Hapo ulipo ufurukuti kwa madeni yaliyokuzunguka. Hata ikifika Jumapili hauna hamu tena ya kuja ibadani kwa sababu ya madeni yaliyokushikilia, na pengine madeni hayo hayakuhusu hata wewe, sio wewe uliyekopa. Leo kuna watu inabidi wahame kwenye nyumba wanazoishi kwa sababu mwenyewe mwenye mjengo wake alishakufa, lakini alikuwa na madeni. Nao.